Hizo dalili za mtoto ambaye anataka kuwa na tabia mbaya. Dalili ya kwanza, yule mtoto kuingia chumbani kwa mama yake bila kujua anafanya nini mama yake chumbani, yani bila kutoa mawasiliano yoyote au bila kupiga hodi, bila kugonga hodi. Yaani kabisa mtoto anataka kuwa na tabia mbaya. Dalili ya pili, kupenda sana kukaa na wakubwa. Japokuwa ni mdogo lakini anapenda sana kukaa na wakubwa, akae na watoto wenzake. Yaani kabisa mtoto anataka kuwa na tabia mbaya. Dalili ya tatu, kutoheshimu watu ambao wamemzidi umri. Kama vile wadada ambao labda wamemzidi hata miaka mitatu, minne, anaona kama saizi yake. Yaani kabisa mtoto anataka kuwa na tabia mbaya. Dalili ya nne, kupenda sana kujiona mkubwa ama kupenda sana kujiona yani ni mbabe. Ni yeye anaona wakubwa wenzake au anaona dada wenzake, anaona kama yeye ndio mkubwa zaidi, japokuwa kuna wengine wamemzidi umri. Dalili ya tano na ya mwisho, yule mtoto anapenda sana kuingilia mambo ya watu, au wa kike au wa kiume. Anapenda sana kuingilia mambo ya watu. Maana yake anakuwa na kitabia kama cha umbea umbea. Yaani kabisa huyo mtoto anataka kuwa na tabia mbaya. Asanteni.